Swala la madeni limekuwa tatizo, yaani limewasumbua wengi. Sasa mimi nilipitia huko na nikapata somo hili namna ya kuwafundisha, kwa sababu watu wanafunga biashara kwa sababu ya madeni, wanakimbia kimbia mpaka wengine mpaka ndoa zinaharibika kwa ajili ya madeni, wengine hawafanyi chochote kwa ajili ya madeni. Nikagundua hili somo nataka ni vizuri niwe nalifundisha, na leo nataka nilifundishe kwenu somo ambalo nimeliita namna somo hili nimeliandaa hapa. Haya, niangalie somo hili limeitwa kanuni tano za nguvu za kushinda madeni mbalimbali. Kanuni tano za nguvu za kushinda madeni mbalimbali. Watu wanakimbia, wengi wanakimbia familia kwa ajili ya madeni, wanakimbia biashara, wanafunga biashara kwa ajili ya madeni. Nataka nikwambie, usifunge biashara kwa ajili ya madeni. Ukifunga biashara kwa ajili ya madeni, hautaweza kusurvive maisha. Madeni yale yatakufuata hata kama umefunga. Madeni yana tabia ya kumfuata mtu. Kwa hiyo usifunge biashara kwa ajili ya madeni. Ninapoongea kwa habari ya madeni, watu wanawaza sana, maana najua madeni wengine wanashindwa waanzeje, lakini ni tiba madeni. Watu wengi wanatumia mbinu tofauti ambazo haziendani na kanuni. Kwa mfano, mtu anaamua kukimbia familia, mtu anaamua kuziba simu, mtu anaamua kuhama. Yaani usikimbie madeni. Sasa ili uweze kufanikiwa hizi kanuni, cha kwanza, kanuni ya kwanza ya kushinda madeni, akili yako iwe tayari na ielewe juu ya kulipa madeni. Akili yako iwe tayari na ielewe ina uwezo wa kulipa madeni. Ujue kabisa una uwezo, akili yako ijipange kwa ajili ya deni. Watu wengi wakichukua deni, akili zao hazijipangi kulipa madeni. Zinajipanga kudhulumu, zinajipanga kukimbia, zinajipanga mbinu, vitu yani ambazo sio kanuni za mjasiriamali. Mjasiriamali hatakiwi, na ndio maana ninyi wajasiriamali nawafundisha. Nataka niwafundishe, maana nimepita huko. Akili yako ijipange kulipa deni, hata lingekuwa deni la milioni 500. Matajiri wengi wameshinda, wamefanikiwa kwa sababu akili zao kabla hawajachukua deni wanakuwa wako tayari kulilipa, na baada ya kuchukua deni akili zao zinajiandaa kulipa lile deni. Kwa hiyo akili yako ijipange kulipa deni. Hiyo ni mbinu mojawapo ya kulishinda deni. Watu wengi akikopa anasema mimi nitakimbia. Mwingine anasema itajulikana mbele ya safari. Yaani wewe uchukue hela za mtu au hela za kampuni, itajulikana mbele ya safari. Jipange kulipa deni. Yaani mtu naenda unakopa hela kwa mtu, alafu hujui, hujajipanga utailipaje. Unapochukua deni au kabla hujachukua, jipange namna ya kulipa deni. Akili yako ijue. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili au kanuni ya pili, deni usilivae. Deni usilivae ukaishi nalo, lisikae akilini, lisikae moyoni, wala lisikae kwenye mwili wako. Deni lisikae kwenye akili wala kwenye moyo wala kwenye akili wala kwenye mwili. Watu wengi wakipata madeni, deni, ninapozungumza deni maana yake ni deni iliyoshindikana. Nazungumzia habari madeni yaliyoshindikana na mnayo, na kama hamna, na kwa sababu mnaingia kwenye biashara mtakutana nayo. Yaani inawezekana huna deni kabisa. Mimi ni kijana siyajui mambo ya madeni, utakutana nayo. Maana mjasiriamali na madeni haviachani. Kwa hiyo yaani wewe ukiwa mjasiriamali unakimbizana na hela, madeni haviachani. Kwa hiyo utakachokifanya sasa ni kuhakikisha, utakachokifanya sasa kwa sababu una deni, ni ambacho utakifanya ni kuhakikisha lile deni usilivae. Ukilivaa utashindwa kutafuta biashara, kufanya biashara. Deni likae pembeni na wewe uwe mtu mwingine. Deni liwe hapa na wewe uwe hapa. Maana yake wanapokuja kukudai wanakudai wewe. Lakini kumbuka, Deni liko hapa. Kwa hiyo wanalidai hili deni, wewe unabaki umestart kwamba utalilipa, lakini haujalivaa. Watu wengi wakikutana na madeni wanawaza deni, familia ni deni, maisha ni deni, wanaharibu kila kitu. Na ndio maana ninaamua kufundisha wewe unayetazama, naamua kukufundisha ili uendelee kuwa tajiri, lazima uwe na uwezo na mbinu za kustahimili madeni. Bila hivyo huwezi. Hakuna mtu ambaye hana deni. Lakini je, deni likoje? Nimekwambia hatua ya kwanza, hii ya pili, usilivae deni. Mtu mwingine anaenda sokoni anawaza deni, yuko nyumbani amelala anawaza deni, yuko anapika anawaza deni. Utashindwa kufanya mambo mengine. Kuna rafiki yangu mmoja, tajiri mmoja, alinifundisha hili somo, lakini tulikuwa tunaongea naye akanielewesha, akaniambia hivi, akaniambia mimi hapa benki wametangaza mnada kwenye biashara zangu, lakini ninaenda kununua, nimeagiza gari Dubai inakuja ya kutembelea ya milioni 25. Yaani mtu ameagiza, wamepiga mnada kwa nyumba yake, lakini alikuwa na plani ya kununua gari. Kwa hiyo anasema mimi lengo langu nitalilipa hili deni, na kwa sababu sio ni nguvu ya kulilipa, lakini plani yangu nitaka ninunue gari. Ananunua gari na deni analo, na wanatangaza mnada. Lazima uwe na uwezo wa kutovaa deni ili uendelee kuwa tajiri. Sijui kama mnanielewa. Kama mnanielewa nyosha mkono. Madeni yamekwamisha watu, wanakimbia mpaka familia. Mimi nina ushahidi, kuna mtu mmoja alikimbia deni akaenda mgodini akafia kwenye juala kwa sababu ya deni, familia akafa. Deni, madeni yameharibu kila kitu. Na mimi nasema makanisani nitafundisha watu wawe na uwezo wa kushinda madeni. Watu wasikimbie madeni. Watu wanakimbia madeni kwa kutojua. Anakuwa na deni mwingine hata la milioni 1 tu, analivaa, anaishi na deni. Deni haliui, deni halifungi, lakini lazima uwe na mbinu ya kulishinda. Na mbinu ndio hizi ninazokuelekeza wewe na mtazamo. Hakikisha haukimbii deni, ila uwe na uwezo wa kulilipa na utaweza kulilipa. Kwa hiyo hakikisha kama nilivyosema, usilivae deni ukatembea nalo. Yaani wewe kama ni kula, kula vizuri. Deni hata kama watatangaza minada, wewe endelea kula vizuri, endelea kuishi na familia vizuri, na deni liko pale pale utalilipa. Ni maisha ambayo mimi nimeyaishi. Nawapa ushuhuda. Mimi sasa mimi niko kanisani na sali na mwabudu Mungu na sadaka natoa, tena chochote mpaka na fungu la 10 natoa, wanatangaza minada. Mimi ni shuhuda, na mpaka leo hakuna madeni niliyalipa. Hata wewe utalipa na utachukua mengine utalipa, ila uwe na mbinu. Wanakuja, nataka nikwambie, nataka ifike mahali nikufundishe wewe hatua za kushinda madeni. Una duka lako, umekopa labda taasisi au mtu anakuja kukudai, anakuja kudai, unamwambia atalipa, na anaiona akili yako, anaona moyo wako, anaona kila kitu ni cha kulipa. Lazima uwe na uwezo wa kushinda madeni. Na jambo la tatu, jenga urafiki au ukaribu na wanaokudai. Watu wengi wanawakimbia, na hapo ndo unakosea. Kuna watu hapa ni wazee wa mbio kwenye madeni, anapita huku na wewe unapita huku, nakwambia unaharibu. Amekumbuka anavyokimbiaga madeni, amecheka sana. Sikiliza, yaani kama unataka kufanikiwa, jenga ukaribu na watu wanaokudai. Hata kama ukaribu utakuwa sio mkubwa sana, usiwakimbie. Ukimkimbia mtu wa deni, maanake hutaweza kupata ujasiri wa kulipa. Wewe mueleze na mpe kanuni zinazotakiwa kulipa, kwamba mimi nitakulipa mwezi ujao, au nimo naangalia nitakulipa. Wewe mpige kalenda, lakini usimkimbie. Kwa hiyo jenga ukaribu na watu wanaowadai. Kuna watu hapa, yani eti anamdai, anamfuta na eti anamblock. Unamblock mtu anayekudai, atatafuta namba nyingine atakupata tu, au atakufuata nyumbani hujaamka. Kwa hiyo hiyo kanuni, nataka niwaambie, madeni yanawatesa watu. Madeni yanawatesa watu Na ndio maana mimi niko tayari kuambia siri na kanuni za kushinda madeni. Usikimbie, jenga ukaribu nao na utafanikisha deni, utalishinda deni, utalilipa. Jambo lingine, kanuni nyingine, madeni yote yape muda wa kuyalipa. Madeni yote unayodaiwa yape muda wa kuyalipa. Hata kama leo hutalipa, ila uyape tu muda. Mfano, nataka nipambane mwezi ujao nilipe huyu na huyu. Nataka nipambane hata kama huna hela, ila uyape muda. Ikifika siku hujapata hela, wala usiogope, endelea kuyapa muda. Yape muda hata mara 10 utayalipa. Shida watu hawayapi muda. Anasema muda yatajua yenyewe, mimi sina mkwepa, mimi si nimekimbia. Wengine wanazima simu, wanahama na kuhama familia, eti hauwezi, yatakutesa. Shida ya madeni ukienda yanakufuata. Kwa hiyo hakikisha unayapa muda. Hakuna deni ambalo halilipiki, ila tunakosea, hatuyapi nafasi kwamba mimi kesho nataka nilipe hili. Unayapa muda, hata usipolipa endelea kulipa muda, utalipa. Wengi hawatoi muda wa kulipa madeni, wanatoa muda na vitu vingine ambavyo havihusiani na swala la madeni. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, hakikisha unayapa muda madeni. Kama ni kitu gani unataka kufanya, yape muda, na ikiwezekana wakati unayapa muda yapunguze, usihangaike kulipa yote. Watu wengi wanasema mpaka nipate hela yote nikupe. Hapana. Na kwa nini nakufundisha haya mafundisho? Nataka madeni yasikuuie biashara. Nataka madeni yasiue familia. Nataka madeni yasiue kazi. Nataka madeni yasiue biashara zako na utajiri wako. Uendelee kuwa tajiri na una madeni. Sijui kama mnanielewa. Nataka kuwafundisha au ninawafundisha uendelee kuwa bilionia ukiwa na madeni. Sio madeni uyamalize alafu maskini. Na mtu mmoja aliniambia mimi nataka niuze kila kitu, nimalize madeni ili niwe huru. Nikamwambia huwezi kuwa huru. La tano la mwisho, tumia njia ya kumshirikisha Mungu kwenye madeni yako. Watu wengi wakiingia kwenye madeni, madeni yakiwazidi, hata kanisani hawaji. Yaani hawaendi hata kusali. Yaani nakwambia yuko nyumbani, mbona huji? I say nina kazi, kumbe anawaza madeni. Emu mshirikishe Mungu, mwambie Mungu akusaidie unavyolipa madeni. Hata kama ni deni kubwa linalokuzidi, linalipika. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Si mnaamini hivyo? Ukishajua kwa Mungu hakuna lisilowezekana, utamshirikisha Mungu kwa ajili ya madeni ulionayo. Unamwambia Mungu, kuna deni fulani linanisumbua, nisaidie. Kuna deni fulani linanisumbua, nisaidie. Kuna deni, umwambie Mungu, mshirikishe. Wengine wanaenda mbele zaidi, wanatoa na sadaka kwamba mimi natoa sadaka kwa ajili ya kulipa deni fulani. Kwa hiyo hakikisha unamshirikisha Mungu kwa ajili ya madeni. Madeni unayo mengi au unayo machache, nenda kanisani, omba, mwambie Mungu nisaidie, nilipe deni la mtu fulani, nilipe la kampuni fulani. Mshirikishe Mungu. Watu wanapoingia kwenye madeni, shida inapokuja wanahama. Yaani mtu anaanza kukimbia kimbia, hata ile roho ya kuomba inaisha. Tena ukimuuliza na kwambia nitaombaje nikiwa na madeni? Kwa hiyo unataka uombe ukiwa tajiri. Tena ukipata hela tena nitaombaje nikiwa tajiri? Sasa unashindwa kueleweka wewe ni nani. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa na madeni umshirikishe Mungu kwenye madeni yako. Hizi kanuni ninazokufundisha ni kanuni ambazo nimeziishi na nina uhakika zitakusaidia sasa hivi na kule unakoelekea. Mungu awabariki.
Amina.